Sabrina! Sabrina!
Abe baba.
Njoo. Hivyo Sabrina, nilichokisikia ni cha kweli au naota?
Hapana baba, kwani umesikia nini?
Sikiliza. Usinifanye mimi mtoto mdogo. Mimi ni mkubwa, nimeona jua kuliko wewe. Si umenielewa? Nimesikia kila kitu. Usiniongopee, nimesikia kila kitu. Si umenielewa? Naona unajingatangata. Wewe mjamzito? Nakuuliza wewe, una mimba?
Baba, samahani lakini babangu.
Aha.
Ni kweli mimi ni mjamzito.
Mjamzito? Ah, dada deki. Mjamzito? Kumbe wewe mjamzito umekaa siku zote hizo, kwa nini hujaniambia?
Ni kweli mjamzito baba. Na hii mimba ni ya Mkamba. Alafu cha kushangaza pia Mkamba amenikataa mimi na hii mimba.
Mkamba huyu huyu. Huyu huyu. Mwe kudada deki zake. Ina maana amekukataa wewe, amekataa na ujauzito wako, au sio? Sikia. Huyu Mkamba kumbe mimi anitambui. Anijui eh? Huyu Mkamba anijui mimi. Ngoja.
Pendo lilojaa visa vioja, yani moja kwa moja naona yateketea yangu familia. Mshika shauli tatu nasi moja, hafanikiwi hata mara moja. Utapokosea utasimuliwa. Wewe piga magoti kwa wako Mola.
Yaani afadhali tumekutana hapa. Hivi Mkamba, wewe ndio kufanya vitu kama hivi kweli? Hivi nilichokisikia ni kweli unakifanya wewe au kuna mtu mwingine? Yaani wewe ndio unamchukua mwanamke wako kule na kumpeleka pale ulipompangia mwanangu? Kweli? Wewe ndio unafanya vitu kama hivi kweli Mkamba? Yaani kukuamini kote kule. Leo ndio unakuja kufanya vitu kama hivi. Na wewe si ndio leo usema kwamba umeachana na mwanamke wako na unahitaji kumuoa mwanangu? Leo hii kimetokea nini? Kimetokea kitu gani? Hivi hujui yule anapitia hali gani kwa sasa? Hujui kama yule ni mjamzito? Unataka umuoe na pressure, si ndio? Hilo ndo lengo lako? Naongea na wewe, usijifanye unisikii.
Umemaliza?
Nimemaliza. Hebu niambie kwanza.
Cha kwanza, mimi nafikiri kwamba mwanao yeye hajaja kukuambia chochote kile ambacho mimi nimezungumza naye. Lakini kabla ya tukio la yeye kuja nyumbani, mimi nilishampiga full stop mwanao kufika nyumbani kwangu. Ila kwa sababu yeye na ufyengu wake aliamua mwenyewe kuja nyumbani bila taarifa. Sawa, labda nikwambie kitu ambacho wewe hukijui. Mimi mtoto wenu nilishamwambia kwamba asinitafute, asinifatefate, nikiwa na maana kwamba mimi nimeahirisha swala la kumuoa Sabrina. Swala la mimi kumuoa tena Sabrina hilo halipo. Na yeye nilimwambia na anajua. Sasa sijajua kilichomleta nyumbani kwangu ni kitu gani, wakati nilishamwambia kwamba asinitafute wala tusitafutane, ya kwamba mimi na yeye tumeishia pale. Lakini bado akajifanya yeye kiburi sana, akaja nyumbani bila taarifa. Sasa kama angekufa mimi inanihusu nini? Kama angepata tatizo, hiyo ni hali yake, na mimi nilishamwambia kwamba asije nyumbani. Nimeahirisha swala la kumuoa Sabrina. Tusitafutane. Hata wewe popote utakaponikuta, tafadhali niache kama nilivyo.
Yaani wewe ndio unasema haya? Mkamba, wewe ndio unasema haya? Yaani kukuamini kote kule, wewe ndio unafanya vitu kama hivi? Mungu wangu jamani. Jamani mimi. Ui.
Shoga yangu, kweli wewe wakushindwa kunistiri mie, wakunivua nguo mimi, umeshindwa kunizika?
Shemeji yako anakuja unashindwa kunifichia siri kwamba nililala kwako. Unamwambia kila kitu, una maana gani?
Kweli nimemwambia, ila shoga yangu naomba unisamehe. Unamjua mume wako alivyokuwa mkorofi yule. Kaja hea hea. Haiwezekani Bite. Naomba uniambie ukweli. Bite, mimi hakunificha mimi. Kweli mke wangu kalala hapa? Nikamwambia ndio. Akaanza kuongea kama mkali kama pilipili. Mimi nikaamua kufunguka ukweli, nikamwambia shemeji, mimi kuongea dhambi siwezi. Mimi kweli kanipigia simu ila hapa kwangu mimi hajalala. Kwa hiyo shoga yangu nisamee. Naomba unisamee rafiki yangu.
Sawa, mimi nitakusamehe, lakini mwenzangu, siri zangu zingine sikwambii tena. Akili kichwani mwangu.
Sawa, ila naomba unisamee dada yangu. Nisamee tu, nifungulie nafsi.
Sasa hizi dada.
Salama.
Bila shaka wewe ndo shangazi yake Sabrina.
Ndo mimi.
Vizuri. Vipi? Sabrina yupo nyumbani? Maana nina shida naye.
Una shida na Sabrina? Sabrina hayupo nyumbani. Lakini pia hata mimi hapa nilipo ndo ninatoka. Ndo naondoka hivyo. Kulikuwa na shida gani kwani?
Sabrina mimi mdogo wangu au kama mdogo wangu. Japokuwa alitembea na mume wangu au anatembea na mume wangu. Nikaona haina shida au sio lazima nigombane naye mtoto mdogo kama yule. Nimeona nije nimtafute, niongee naye tu yaishe.
Uamuzi mzuri uliofanya. Na kama umeliwaza hilo, umewaza sahihi kabisa. Kama umeona haina haja kugombana, kuumbana kila siku, mkamua ukae tuyazungumze yaishe, sawa, haina shida. Lakini kwa leo imeshindikana. Labda tufanye siku nyingine, kwa sababu kwanza Sabrina hayupo nyumbani na mimi ndo hivyo naondoka hapa. Tumekutana tu njiani kama bahati mbaya. Ehe, lakini pia haya mazungumzo mnayotaka kuyafanya, haya ni haiwezekani mkae nyinyi wawili tu, lazima na mimi niwepo. Yaani naongea hivi kwa usalama, kwa sababu kama unavyojua hizi changamoto zilizopita na mambo yaliyotokea, yaani siwezi kabisa nikakuamini 100% kwamba haya kakaeni mzungumze. Hapana. Yaani lazima wote tuwepo watatu tuyazungumze hayo unataka tuyazungumze, tuweke sawa. Lakini kwa leo ishashindikana, mimi ndo naondoka zangu, kwa labda tufanye siku nyingine, sio leo tena.
Basi hamna shida. Mimi nitakaa ninasubiria muda wako tu, utapokuwa tayari utamwambia Sabrina, yeye ndo atanijulisha.
Sawa. Hey. Kumbe hii safari ulikuwa unakuja huku? Eh? Unataka kuniambia tulipokutana pale, kumbe lengo lako ulikuwa unakuja huku nyumbani? Ah, nakuuliza.
Nilikuwa nakuja kumwangalia Sabrina, nilijua labda umenidanganya.
Na umeficha nini humu? Ha? Hii si nguo ya Sabrina hii? Jamani. Kwa Kwa hiyo tulivyokutana pale unaongea unamuulizia Sabrina, kumbe lengo lako ujue kama huku nyumbani kuna watu au hakuna watu ili uje ufanye mambo yako. Si ndo maana yake? Hii jamani si nguo Sabrina hii jamani. Haya wewe hii nguo ya nini? Aha, sasa nimejua. Manake hii nguo kwa kukutosha haikutoshi. Utakuwa umekuja kuiba nguo ya mwanangu ili ukamloge, si ndo maana yake? Hii nguo haikutoshi wewe. Kwa maana hiyo lazima tu utakuwa umekuja kuchukua kwa ajili ya mambo yako. Tatizo nini? Tatizo nini mpaka utake kumfanyia ubaya Sabrina? Nini tatizo? Hey, yaani sitaki kuamini kabisa. Hii nguo ilikaa hapa juu ya kamba, hii nguo ilikaa hapa. Eh? Haya nini tena kingine nini? Yaani sitaki kuamini kabisa kama wewe ni mchawi. Yaani wewe ni mchawi. Yaani kumbe wewe ni mtu mbaya. Haya sasa hivi kabla sijakuijazia watu naomba uende. Sasa hivi kabla sijakujazia watu. Sasa hivi ondoka. Hii, ngoja kwanza. Ha? Yaani ndo
Pendo lililojaa visa vioja, yani moja kwa moja naona yateketea yangu familia. Mshika shauli tatu nasi moja, hafanikiwi hata mara moja. Utapokosea utasimuliwa. Wewe piga magoti kwa wako Mola, ubadilike, usiaibike.
Mimi triki zenu nyinyi wanawake nazijua, sawa? Hiyo ni triki ambayo unaniletea, sawa? Mimi msimamo wangu uko pale pale, kama nilivyokuambia awali, sitaki unitafute.
Aibu imetawala usoni, magumu mazito sona kifani, machungu yamenijaa moyoni jamani. Ah, si rahisi pato kweli wa yale maovu yaliyotokea. Sasa nishaelewa ile yako nia. Oh.